Kitabu cha Esta sura ya kwanza na ya pili. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, ni wakati mwingine tena Mungu anatupa nafasi kwa ajili ya kukutana kwenda kuanza rasmi kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha sana wapendwa. Ni siku ya leo tunaenda kuanza kitabu kingine kipya cha Esta, ambapo watangulizi wa maandiko matakatifu wanatuambia kama ilivyo katika kitabu cha Yudithi na ndivyo ilivyo katika kitabu cha Esta. Mungu anaweza kumtumia mwanamke kwa ajili ya kuleta wokovu katika taifa teule la Israeli. Kwenye kitabu cha Yudithi tuliona namna hiyo, lakini tena inajirudia katika kitabu hiki cha Esta. Tutaona namna ambavyo mwanamke anatumika kwa ajili ya kuleta wokovu kwenye taifa la Mungu la Israeli. Hivyo basi usimdharau yoyote, Mungu anaweza kumtumia. Tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya muda ambao Bwana tunaenda kuanza kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja na sisi, utusimamie ili Mungu tuweze kulisoma na kulielewa katika hekima na nguvu zako. Roho Mtakatifu simama pamoja na sisi ili Bwana neno hili liweze kuachilia uhai, neno hili liweze kuachilia nguvu, neno hili Bwana liweze kuachilia kibali. Hekima yako ituongoze e Bwana, ili sote tuweze kutiwa maarifa katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Wapendwa, kumbuka tunasoma kitabu cha Esta ile sura ya kwanza na ya pili. Katika sura ya kwanza tutaangalia juu ya ndoto ya Mordekai na jinsi ambavyo Mordekai anamwarifu mfalme kuhusu mashauri ya hila. Katika sura hii ya kwanza tutaendelea kuona na mambo mengine mazuri sana, na tutamalizia na sura ya pili kwa kuangalia Esta anainuliwa kuwa malkia. Ndiyo, haya na mengine mengi. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Kitabu cha Esta mlango wa kwanza. Zamani za Ahasuero. Naye huyu Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi, juu ya majimbo 127. Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake huko Shushani ngomeni, mwaka wa tatu wa kumiliki kwake, ikawa aliwafanyia karamu maakida wake wote na majumbe wake, wakuu wa Uajemi na Umedi, watu wenye cheo na maakida wa majimbo, wakihudhuria mbele zake. Akawaonyesha utajiri wa ufalme wake mtukufu na heshima ya enzi yake bora siku nyingi, maana siku 180. Hata siku hizo zilipotimia, mfalme akawafanyia karamu watu wote waliokuwapo huko Shushani ngomeni, wakubwa kwa wadogo, muda wa siku 7, katika behewa la bustani ya ngome ya mfalme. Palikuwa na mapazia ya bafta nyeupe na samawi, yamefungwa kamba za kitani safi za rangi ya zambarau, kwa pete za fedha na nguzo za marumaru. Pia na vitanda vilikuwa vya dhahabu na fedha juu ya sakafu ya marumaru, mawe mekundu na meupe na ya manjano na meusi. Wakawanywesha kileo katika vyombo vya dhahabu, na vile vyombo vilikuwa mbalimbali, na divai tele ya namna ya kifalme, sawasawa na ukarimu wa mfalme. Kunywa kulikuwa kama ilivyoamriwa, bila sharti, maana ndivyo mfalme alivyowaagiza watumishi wa nyumbani, kila mtu afanye apendavyo. Tena Vashti malkia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Ahasuero. Hata siku ya 7 mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Bistha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba 7 waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme, amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, na hasira yake ikawaka ndani yake. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Na karibu naye wameketi Karshena, Shethari, Admatha, Tarshishi, Meresi, Marsena na Memukani, wale maakida saba wa Uajemi na Umedi, waliouona uso wa mfalme na kuketiwa kwanza katika ufalme. Akawauliza, tumfanyeje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba? Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida, huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake, ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Kwa maana tendo hili la malkia litajulikana na wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa machoni pao, itakaponenwa ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja. Hata na leo hivi mabibi wastahiki wa Uajemi na Umedi waliokwisha kuzisikia habari za tendo lake malkia watawaambia vivi hivi maakida wote wa mfalme. Hivyo kutatokea dharau nyingi na ghadhabu tele. Basi mfalme akiona vema, na itoke kwa amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria za Waajemi na Wamedi, isitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero, na umalkia wake ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye. Basi mbiu ya mfalme atakayoipiga itakapotangazwa katika ufalme wake wote, nao ni mkubwa, wake wote watawaheshimu waume zao, wakubwa kwa wadogo. Basi neno hili likawapendeza mfalme na maakida, naye mfalme akafanya sawasawa na neno lake Memukani. Kwa maana alipeleka nyaraka katika majimbo yote ya mfalme, kila jimbo kwa mwandiko wake, na kila taifa kwa lugha yake, ya kwamba kila mwanamume atawale nyumbani mwake, na kuitangaza habari hii kwa lugha ya watu wake. Mlango wa pili. Baada ya hayo, hasira yake mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme waliomhudumu walimwambia, mfalme na atafutiwe mabikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote waende Shushani ngomeni, kwenye nyumba ya wanawake, mikononi mwa Hegai msimamizi wa nyumba wa mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Tena wapewe vifaa vya utakaso. Na yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia badala ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo. Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi wa kabila ya Benyamini, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli alimchukua. Naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esta, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa na umbo mzuri na uso mwema. Nao alipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtoa kwa binti yake yeye. Basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni, mikononi mwa Hegai. Esta naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Yule mwanamwali akampendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi saba walio haki yake wa nyumbani mwa mfalme. Pia akamhamisha yeye na vijakazi wake, akawaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Walakini Esta hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai asiwadhihirishe. Na yule Mordekai akawa akitembea kila siku mbele ya ua wa nyumba ya wanawake, ili ajue hali yake Esta na hayo yatakayompata. Basi ilipowadia zamu yake mwanamwali mmojawapo aingie kwa mfalme Ahasuero, hali akiisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yaani ndivyo zilivyotimia siku zao za utakaso, miezi 6 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake. Mwanamwali huingia hivyo kwa mfalme, kila akitakacho hupewa kwenda nacho kutoka katika nyumba ya wanawake ili kuingia katika nyumba ya mfalme.
Huenda jioni, na asubuhi hurudi nyumba ya pili ya wanawake, mikononi mwa Shaashgazi msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda masuria. Wala haingii tena kwa mfalme, isipokuwa amempendeza mfalme, naye akaitwa kwa jina. Hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Na huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndiyo mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Ndipo mfalme alipowafanyia karamu kubwa maakida wake wote na watumishi wake, yaani karamu ya Esta. Akafanya msamaha katika majimbo yote, akatoa zawadi sawasawa na ukarimu wa mfalme. Basi mabikira walipokusanyika mara pili, Mordekai alikuwa akiketi mlangoni pa mfalme. Esta alikuwa hajadhihirisha jamaa yake wala kabila yake, kama vile Mordekai alivyomwagiza. Kwa maana Esta alikuwa akiyashika maagizo ya Mordekai vile vile kama wakati alipolelewa naye. Ikawa siku zile Mordekai alipokuwa akiketi mlangoni pa mfalme, wawili katika wasimamizi wake mfalme, Bigthana na Tereshi, wangoje mlango, walighadhibika, wakataka kumpelekea mikono mfalme Ahasuero. Basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo, naye akamjulisha Esta malkia. Naye Esta akamwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai. Na jambo hilo lilipochunguzwa na hakika ikapatikana, hao wote wawili wakatundikwa juu ya mti. Hayo pia yakaandikwa katika kitabu cha taarifa mbele ya mfalme.